Leo tumeonyeshwa ukubwa wa mapenzi. Hakuna mkubwa kwenye swala la mapenzi bwana. Kutoka kwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, star mziki kabisa kutoka hapa barani Afrika, lakini pia anayewakilisha vyema Tanzania. Jana zilikuwepo skendo za kwamba skendo nyingi sana za kwamba bidada Zuchu ameamua kumbwaga chini kwa sababu baada ya kuona ile video akiwa na the Red Boss Zari, mambo yakawa ni mengi kweli kwamba Diamond kaachika. Na of course kupitia Insta story yake akawa ameonyesha kiasi gani ambavyo ameumia yeye kuachika. Lakini Zuchu pia kaandika kwamba tayari kabisa rasmi atakuwa single. Sasa bwana, mambo yamemzidia Simba kawa swala siku ya leo. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare moja kati ya maandishi ambayo yaliungana na picha ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa anaenda kupiga show pale ndani ya Full Moon Zanzibar, ambapo maandishi haya hapa ni ya kumuomba msamaha kwamba baada ya kukaa na mshikaji wake lakini pia brother wake Haji Sunday Manara ambaye tunafahamu kwamba alikuwa afisa habari wa Young Africans, mhamasishaji pia kitu kama hicho. Sasa ni mshikaji wake Diamond kama tunafahamu siku zote wamekuwa wakishare vitu vingi. Sasa jana kuna clip ikawa inatembea video ya Haji akiwa anamshauri Diamond Platnumz kumsaamini kumuomba msamaha bidada Zuchu. Sasa ni kwamba ameyasikia yale maneno bwana, hatimaye ameyafanyia kazi, na hapa tunaona ameweka picha ya Zuchu lakini pia akaambatanisha na haya maandishi ambayo sasa inabidi ukae makini unisikilize nikusomee kile ambacho Diamond amekiandika kwa Zuchu kumwomba msamaha. Hatari sana bwana, mapenzi noma. Diamond anasema kwamba kaka yangu Haji Manara jana alinishauri niache kiburi niende Zanzibar nikamuombe msamaha, pengine nitaweza rudiwa. Baada ya kumbishia sana kwa muda mrefu nimegundua yuko sahihi bidada, nami niko njiani nielekee Zanzibar kutekeleza hilo. Nahitaji sana mawazo yenu kwenye ubunifu wa kuomba msamaha jamani, lakini pia uwepo wenu kwenye Full Moon Party Kendwa pale Rock Zanzibar leo ili kunisaidia kukamilisha swala hili. Kwa mlio mikoani mbalimbali pia nyie mtanisaidia tu kushare hii posti, lakini pia wakati mnashare hii posti mtashare na hii cover ili niweze kusamehewa. Wengineo pia muweze kuniombea mimi kama mwanaume mwenzenu niweze kusamehewa. Hatari mzee wangu. Kwa hiyo Diamond hiki ndicho ambacho amekiandika kuelekea kwamba anaenda kumuomba msamaha bidada Zuchu kutoka ndani ya record label ya Wasafi. Awali ilikuwa imetambulika kwamba baada ya kutoka kwenye mahusiano basi watabaki kama mfanyakazi na bosi wake, kwa sababu Diamond kama tunafahamu ni CEO wa Wasafi Record Label, lakini pia kwa upande wa Zuchu ni msanii ambaye yuko undersigned na record label ya Wasafi. Kwa hiyo msamaha huu sasa kama umepita, manake wanarudi tena kuwa wapenzi. Sasa tusubiri mpaka atakaposamehewa, kwa sababu mpaka saa hizi Zuchu bado yuko kimya, hatujaona akijibu chochote hapa kwenye ukurasa wa Diamond. Lakini pia kuna baadhi ya comment ambazo ziko hapa, ambayo comment ya kwanza kabisa ameicomment Haji Manara mwenyewe akasema, nimeongea naye asubuhi yameisha, ila mpango ni ule ule kuanguka. Anasema kuangukia weka benzi. Anasema kuangukia weka benzi. Sasa hapa sijajua kwamba mnunulie benzi ndivyo ambavyo atakuwa amesamehewa, lakini yeye anavyodai kwamba ashaongea na Zuchu, kwa hiyo Diamond amesamehewa, lakini kuangukia lazima apewe gari la aina ya Benz. Sasa sijajua kama imekaa hivyo ama vipi, lakini alichokiandika ni hicho. Lakini pia hapa namuona Baba Levo fundi majumba, chawa Pro Max kabisa wa Diamond, yeye anasema Zanzibar see you soon, hapa kaka emoji 6 za kucheka. Lakini pia hapa yupo mtangazaji wa Wasafi ambaye ni Edo Kumwembe, yeye anasema ukitaka kusamehewa basi tembea kwa magoti kutoka Stone Town mpaka shamba. Hatari mzee wangu. Noma sana. Lakini pia hapa kuna mmoja amesema yeye kiki yako loko sana yani. Yani yeye anasema kwamba hii ni kiki. Hapa anasema hii kiki ni very local, yani ni loko sana, kaweka image za kucheka. Kwa maana ya kwamba ni kiki ambayo haishtui. Sasa wewe na mimi hatufahamu. Cha kufanya ni kudondosha comment yako hapa chini. Nilikuwa nimemsahau huyu. Masharafu naye amemtagi Zuchu bwana. Akasema msamee Simba wetu jamani, akaweka emoji za kulia afu na mkono mmoja juu, kwa maana ya kwamba amsamee Simba wake. Na tunafahamu ukaribu wa Masharafu na Zuchu kutoka kwenye nyumba ndogo, vile nyimbo, lakini pia jinsi ambavyo amemweka DP. Of course picha ya Zuchu iko kwenye DP ya Masharafu, lakini the same ambavyo Masharafu alivyo karibu na Diamond, kwa ndio maana ame comment hizi hapa.
Mimi ni Tony Skills. Kama unaona chochote kile ambacho unadhani, unaweza ukadondosha comment yako hapa chini tukaenda sambamba. Tukutane baadaye kwa taarifa zingine. Wanayanga, niwatakie kila la heri katika mchezo wenu, lakini pia wana Simba, pongezi kwa jana kudraw kwa sababu